Mradi huu utawanufaisha wakazi 425,415 kwa kupata huduma, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanapata huduma pale Mission tu, lakini sasa hivi tutakuwa na hospitali mbili. Tuna upungufu wa watumishi kwa sasa, tuna upungufu wa watumishi 77 kulingana na uhitaji tulionao, kwa sababu uhitaji ni 141, wako 64, lakini vile vile ukosefu wa kujenga uzio kwa ajili ya mali za wagonjwa na mali za serikali, lakini vile vile upungufu wa samani, yani furniture, kulingana na idadi ya majengo yaliyopo, lakini vile vile upungufu wa fedha kwa ajili ya kujenga walkways zinazoweza kuunganisha majengo yote, na vile vile hatuna jengo la ICU kutokana na upungufu huo wa fedha.
Hawa madaktari wote unaoona na madaktari bingwa watakaokuja hapa, ni tatizo kubwa, ni kwamba hawana nyumba. Nyumba zilizoko hapa ni mbili tu na zilikuwa zimejengwa kwa ajili ya waganga wa kituo chetu cha afya. Hiki ndio kilikuwa kituo cha afya, sasa imegeuka kuwa hospitali ya wilaya. Tunahitaji nyumba ingalau kwa uchache, tukipewa ndogo sana nyumba 10, na kwa sababu tunajenga kwa mfumo wa force account, tutazijenga kwa ubora wake kabisa na uhakika. Swala la mwisho ni madaktari, na kuna vifaa vingine humu ndani ulivyoviona humu havina wa kuviendesha kabisa.
Tunapoanza kuna mambo mengi yatahitajika. Umeona majengo haya, ili yajengwe unahitajika umeme, ili yatoe huduma nzuri kunahitajika barabara, lakini kutahitajika majengo mengine na vibarabara vya kutoka jengo moja kwenda jingine. Na ndio maana mnaona yameanza hivi polepole, yatakuwa yanaendelea kuboreshwa kwa sababu serikali itaendelea kuleta fedha. Mbunge wenu ni mbunge mfuatiliaji, lakini bado yako mambo mengine lazima yaendelee kufanywa kazi. Kwa mfano hapa tunahitaji ICU, si ndio? Chumba au nyumba ya watu mahututi lazima iwepo kwa sababu ni sehemu ya hospitali ya wilaya. Lakini tunahitaji vile vile chumba kwa ajili ya upasuaji. Tayari pesa imekuja. Sasa tunahitaji pia, kwa sababu hili eneo liko wazi, ili liwe salama, wagonjwa watibiwe, wawe na faragha yao, lazima lifanyiwe kuzungushiwa uzio. Nimekuja hapa nataka nimuombe mkurugenzi mtendaji na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, kupitia mapato ya ndani, fedha za uzio hazitoki TAMISEMI. Kila halmashauri inatenga fedha zake kwa ajili ya kuanza kuzungushia uzio. Tunataka tuone watu wa Sengerema wanapokuja kutibiwa hapa, waje mahali ambako pako vizuri, pako salama kwao wao wenyewe, lakini na mali za hospitali. Kwa hali iliyoko hapa sasa hivi pako wazi mno. Nataka nitoe wito kwa watu wa Sengerema kwamba tulinde miundombinu hii. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi. Jambo la maana ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye historia na ninyi mnakuwa na hospitali ya wilaya. Hapo vipi? Hapo vipi?